Nilikuita hapa,
Kwa nini ulinileta hapa?
nilikuita unisaidie kazi.
Kazi gani? Umejua umefanya nikatoka Nigeria.
Najua umetoka Nigeria juzi.
Kwa nini ukanileta hapa?
Najua umeongezwa nguvu ya kutosha.
Sasa hivi nina nguvu zaidi. Nataka nikusaidie vipi?
Ndiyo, nataka unisaidie mzee wa mababu, aliniambia unisaidie
Kufanya nini?
kuua ule mwanamke ambaye anamsumbua.
Hizo siku zingine zote nani amekuwa akikusaidia? Mbona mimi?
Huyo mwanamke alifufuliwa katika wafu,
Hivyo ana nguvu kukuliko.
anataka kunilemea, ndio sababu nimekuita.
Kwa hivyo hauna nguvu.
Sina nguvu ya kutosha, lakini tukiwa wawili tunaweza kumaliza.
Basi mimi nimetoka Nigeria, nimerudi tena mara ya pili. Niko hapa kukusaidia chochote utakaotaka.
Ndio sababu nimekuita ukuje hapa, sababu huyo mwanamke amefufuliwa katika wafu na mtu ambaye anatokezea kwa wakati usiojulikana.
Kwa hivyo ni mwanamke peke yake unaogopa, sembuse clone au clone na kuwindi.
Ndiyo,
Hivyo clone pia anakusumbua.
huyo clone pia anajaribu kunisumbua, lakini naenda nikimlemea.
Hivyo unataka nikusaidie vipi vita ya clone na huyo mwanamke? Au
Hao watu wote tunataka tuangamize tukiwa tunasaidia mzee wa mababu.
basi nikifanya kazi yangu nami utanisaidia vipi?
Tutakuwa tukisaidiana kwa kila lolote litakalo.
Utanisaidia vipi upande wangu nikishakufanyia kazi?
Sisi ni watu ambao tunapatiwa nguvu na tulitengenezwa. Kwa hivyo usiwe na shaka, wale waliotutengeneza pia watakuongezea.
Hivyo mimi sifanyi kazi za mzaha. Nataka tunaelewana jinsi ambavyo uliniita.
Ndiyo kweli, bora tushatimiza yale ambayo inatakana iwe.
Hivyo unataka huyo mwanamke afanyiwe nini?
Huyo mwanamke inatakana arudishwe kuzimu,
Unataka arudi kwa wafu.
arudi kwa wafu.
Hivyo ni mkufi anakusumbua, mkufi anakushinda nguvu. Kwa nini unakubali mkufi akushinde nguvu?
Ni huyo anatoka na nguvu za kule kutoka kuzimu.
Hivyo basi nishawasili, atajua mimi ni kikaragosi aliyekuwa Nigeria na ambaye ametoka tena Nigeria, karagosi aliyejawa na nguvu zaidi. Hivyo basi nitahakikisha.
Ni kwa sababu tunataka kuwatumikia hao mzee wa mababu.
Nyinyi Kikaragosi,
Ndiyo Malkia.
ulitoroka ukarudi kule Nigeria.
Malkia, naomba msamaha, sikutoroka. Nilienda kuongezewa nguvu zaidi ili nije nikusaidie kazi.
Tulikuwa tumekuongeza nguvu na ulikuwa uende uitafute mkufu wangu.
Basi ndiposa nimerudi, nimekuja hapa kukufanyia kazi kikamilifu Malkia.
Umeenda kule Nigeria ukakaa siku mingi kama hujarejesha mkufu wangu.
Ndiyo, naomba msamaha Malkia wangu.
Hakuna cha msamaha.
Malkia, naomba msamaha.
Mzee,
Naam.
tulikupa kazi ya kuangamiza ule binti.
Yule binti nimemuita huyu anisaidie kwa kumwangamiza juu ako na nguvu za kutoka kuzimu.
Pia wewe una nguvu mzee.
Ndiyo, lakini sasa naye yule ako na nguvu za kutoka kuzimu. Sasa nataka huyu anisaidie tumwangamize arudi kuzimu.
Hata hujamtafuta huyo binti. Umemtafuta?
Huyo binti hutokezea kila wakati ambapo hapajulikani.
Umeanza kumdanganya Malkia.
La, siwezi nikakudanganya.
Kuja hapa mzee. Malkia alikupa kazi ya kumwangamiza huyo binti. Sitaki uniletee hadithi. Nataka uniletee huyo binti akiwa mfu, arudi kwa wafu. Tulikufufua ili utufanyie kazi mzee, sio kitu kingine. Unasikia? Kwa hiyo namhitaji huyo binti akiwa mfu haraka iwezekanavyo, la sivyo ni wewe tutakumaliza.
Ndio Karagosi, nilikuambia ndio kazi nataka unisaidie hapa.
Basi mimi kama kikaragosi nitahakikishie nitawasaidia popote mtakaponihitaji. Mkumbuke nimejawa na nguvu zaidi.
Kikaragosi,
Ndiyo Malkia.
kabla sijakusamehe na kabla hujaanza kazi nyingine, lazima nikuadhibu.
Ndiyo, ndiyo, naomba msamaha.
La, lazima nikuadhibu nawe. Kabla hujatokomea na kupotea, ulikuwa unashinda ukiniomba msamaha kila wakati.
Malkia, kumbuka sikuenda kufanya mzaha. Ni nguvu nilienda kupokea. Sasa hivi nimejawa na nguvu, nguvu ambazo itawasaidia kuangamiza wale ambao wanawapea shida.
Ile lazima nikuadhibu nawe.
Ndio, naomba msamaha.
Lazima useme na lazima urejeshe mkufu wake Malkia.
Ndio. Ndio Malkia, lazima nifanye hivyo.
Na hakuna siku ingine tena utarudi kumwomba Malkia msamaha.
Ndio Malkia.
Utakuwa unafanya kazi na ambayo umepewa.
Ndio Malkia, nitafanya hivyo. Pole Malkia.
Ama nikuangamize.
Hapana.
Kumbuka, ni mimi na ambaye nilikutengeneza kikaragosi.
Ndio Malkia,
Kwa hiyo unafaa kufanya kazi vizuri sana.
ndiposa nimerudi kwa heshima yako. Nimerudi kukusaidia kazi Malkia, hivyo usiwe na shaka.
Sasa hivi nina kazi moja tu
Ndiyo, nieleze
ya kumwangamiza huyo binti.
binti yupi?
Huyo binti aliyetoka kwa wafu, ambaye huyu mzee ameshindwa kumwangamiza.
Basi niwachie hiyo kazi, nitashirikiana na mzee huyu, tunakuhakikishia tutamwangamiza. Mkufi lazima rudi kwa wafu.
Naam, lazima mumwangamize haraka iwezekanavyo na mtuletee mimi pamoja na mzee wa mababu kichwa chake.
Ndiyo Malkia, yatafanyika jinsi ulivyoamuru.
Ila mjue ya kuwa mzee wa mababu ana hasira sana nanyi. Kwanza wewe mzee, tulivamiwa na huyo binti, ila hukutusaidia hata kidogo.
Mama Malkia, mlivamiwa kama mimi siko karibu.
Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda kujiongeza nguvu.
Mzee, umeanza kumpima Malkia, sio?
Sio hivyo Malkia.
Ni sisi na ambao tunakuongeza nguvu. Kwa hiyo huwezi ukajiongeza nguvu.
Ndiyo, sasa naomba mniongeze.
Nguvu zaidi.
Ndiyo, nataka nguvu zaidi.
Unataka nguvu zaidi za kufanyia nini?
Za kuangamiza hawa wanaokusumbua.
Na aliyekuambia ananisumbua ni nani?
Malkia wananiambia yule mufu ndiye anaosumbua.
Ulikuwa wapi wakati na ambao nilikuwa nakuhitaji? Ongea. Na wewe ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umeenda wapi Karagosi? Ulikuwa wapi Karagosi? Ulikuwa wapi Karagosi? Nauliza ulikuwa wapi?
Mzee wa mababu.
Ulikuwa wapi? Nitakuangamiza mimi mwenyewe. Hebu amka. Lala chini. Ulikuwa wapi? Mimi nikufanyia kazi yako, sio?
Nilienda kuongezewa nguvu.
Nguvu za na ambazo nilikupa zilienda wapi? Zungumza.
Kuongezewa nguvu zaidi.
Nimesema wewe uzungumze.
Kuongezewa nguvu zaidi.
Na wewe huku nikipigwa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimelemewa.
Nilikutengeneza ufanye nini?
Nilikuwa nimelemewa.
Umelemewa?
Nilikuwa nimelemewa na yule mufu.
Eti umelemewa?
Nilikuwa nimelemewa.
Utalemewaje na mfu? Mtu na ambaye amefariki.
Aliyetoka kuzimu huyo.
Zungumza! Sasa hivi nahisi ya kwamba damu yangu inachemka. Sina utulivu kabisa. Sina utulivu mie. Sina utulivu. Naitaka kichwa cha mwanamke huyo haraka iwezekanavyo.
Yo, mzee wa mababu.
Ni lazima mtaniletea kichwa chake binti huyo. Unanisikiliza? Je, unanisikiliza? Haraka iwezekanavyo. Unanisikiliza mzee?
Yeah.
La sivyo, leo hii nitawafanya kuwa kitoweo changu. Sipendi kujirudia. Sipendi kujirudia.
Yo, mzee wa mababu.
Nikiwapa masharti ni lazima muyatimize, muyafuate mpaka mwisho. Sasa hivi damu yangu inachemka, mwili wangu uko na hasira, nahitaji damu. Damu ndicho kitu na ambacho kinaweza kunituliza sasa hivi. Tunaelewana?
Ndio, mzee wa mababu.
Ninawapa siku hii ya leo peke yake, muhakikishe ya kwamba mumemleta mwanamke huyo kwenye himaya yangu, la sivyo, la sivyo, la sivyo, kitawaramba, kitawaramba. Kwa hivyo nitawaacha hapa mjadiliane jinsi na ambavyo mtamleta binti huyo kwenye himaya yangu.
Ndio.
Ndio.
Ndio, Malkia.
Mzee,
Ndio Malkia.
mmesikia kazi na ambayo mmepewa?
Mmepatiwa kazi.
Ndio, Malkia, kazi lazima tuifanye.
Kama hamtaki kuadhibiwa tena, basi mfanye kazi haraka iwezekanavyo.
La, hatutaki kurudiwa kuadhibiwa tena.
Hesabu tufanyaje?
Tufanye nini?
Tuende tukamtafute mkufi.
Sasa huo mkufi, sikia Karagosi,
Tuende tukamtafute.
tusicheze na huo mkufi.
Tuende, ni mimi.
Naona vile tunaadhibiwa vikali sana.
Mimi ni kikaragozi, ninajiamini.
Hata mimi nishapata nguvu ya kutosha.
Basi tuende.
Ule mzee mababu ametuguzaguza, mi nimekuwa na nguvu sasa.
Basi
Eti mtapitia wapi?
Mzee mababu, lazima tupate masharti yako.
mzee wa mababu, mzee wa mababu, haukutuambia jinsi ambavyo tutaondoka. Kumbuka wewe ni mzee wa mababu.
Basi mnisikilize na mnisikilize kwa makini sana.
Ndio.
Nitawaelezea tu mara moja na sitojirudia.
Ndio.
Mtakapoondoka hapa leo hii mida ya usiku usiku, binti yule ni mizimwi, hana makao.
Naam.
Binti yule nafsi yake inatangatanga.
Naam.
Kwa hivyo mtaandamana moja kwa moja na mpaka mahali alipozikwa binti yule.
Naam.
Ndio.
Mtakapofika kwenye kaburi lake,
Nina swali.
usiniulize swali, sikiliza masharti. Mpumbavu, mshenzi, huja kuja hapa kuniuliza maswali kwa sababu hujui kazi na ambayo nilikupa, ama unataka kubishana na mimi? Wataka kubishana na mimi wewe? Wataka kubishana na mimi?
Pole mzee wa mababu.
Usiniulize maswali, sikiliza masharti. Bado nimekasirika, siwezi nikatulia mimi mpaka nipate kichwa chake binti huyo. Kwa hivyo utatulia, tulia babu, tulia.
Yo mzee wa mababu, basi nimeutulia.
Mtakapoondoka hapa, mtaandamana moja kwa moja mpaka kwenye kiburi cha binti huyo. Mtakapofika humo, mtaizingira hiyo kaburi mara saba. Tunaelewana?
Ndiyo mzee wa mababu.
Mtaizingira kaburi hiyo mara ngapi?
Mara saba.
Mara saba. Baada ya kuzingira kaburi hiyo, mtaitaja jina lake, mtaitaja jina lake na kumwamuru amke. Atakapoamka basi nanyi mtapata nyakati mwafaka wa kumng'oa kichwa na kuletea mimi.
Ndiyo mzee wa mababu.
Kumbukeni, kazi hiyo inapaswa kufanywa mida ya usiku wa manane, wakati na ambaye hakuna mtu yoyote na ambaye anaweza kashuku ni shughuli gani inaendelea.
Ndiyo mzee wa mababu.
Na mkumbuke, kazi hii inapaswa kufanywa wakati na ambao hakuna nuru kabisa, wakati na ambao mwezi umefichwa kwenye mawingu,
Ndiyo mzee wa mababu.
wakati wa giza, wakati na ambao mizimwi wanautawala ulimwengu.
Ndio.
Mnanisikiliza?
Ndiyo.
Je, mmenisikiliza?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mmenisikiliza?
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Mtakapoileta kichwa yake, basi nami nitajua ni nini nitakachofanya na mwili yake. Kazi yenyu ni rahisi tena sana. Mkumbuke, hakuna kufanya makosa. Sitoruhusu kosa kujirudia. Sitaruhusu kosa kujirudia. Na wakati na ambapo mmoja wenyu atateleza, mtajua mimi ni SM na ni mimi ndiye na ambaye niliwarausha. Ushaelewa?
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Basi naondoka, lakini mkumbuke mko na kazi moja, kazi moja tu na ambaye mnapaswa kukamilisha. Ondokeni hapa. Lazima, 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 lazima watalipia, lazima watalipia.